Karibu Tuzo Online.
Labda niseme kwamba dhamira hiyo tu sio ya Mo, ni dhamira ya kila mwana Simba, ni dhamira ya bodi ya Simba, ni dhamira ya hata wachezaji wa Simba wana dhamira ya kufika mbali. Kwa hiyo dhamira ile iko pale pale, na sisi kama bodi na Mr. Mohamed dhamira yetu iko pale pale na tunazungumza, na hata tulipotolewa alisikitika sana, lakini kujikwaa si kuanguka. Sasa tunaenda kujiuliza kwenye Confederation kuhakikisha tunafanya vizuri. Dhamira yetu iko pale pale kuhakikisha kwamba malengo tuliyojiwekea tunayafanikia, tunayafikia na tunawapa furaha wapenzi wetu. Unajua Mr. Mohamed hata alipotoka kuwa chairman wa bodi alitaka kujikita zaidi kwenye mambo ya infrastructure club. Kwa hivyo tuna mpango mkubwa mno, sio wa pale Bunju tu, tuna mpango mwingine hivi karibuni tuta launch. Ni mpango mkubwa wa Simba Soccer City. Ni mpango mkubwa ambao huenda ukashtua katika bara hili la Afrika, na jambo hilo liko chini ya Mr. Mohamed Dewji, analisimamia mwenyewe na ametengeneza kamati yake ndogo ya kufuatilia mambo hayo. Kwa hivyo niseme tu kwamba tutakuja kivingine na tutakuja kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya aina gani na nini dhamira ya mwekezaji wetu kwenye klabu hii. Yako mengi, lakini kikubwa ni waombe washabiki wetu watulie. Watulie. Simba iko imara, Simba itatetea ubingwa wake, Simba itafanya vizuri Confederation Cup. Na nataka nitoe wito tu kwa washabiki kwamba wawe na imani na timu yao. Timu yao ni nzuri, timu yao ni nzuri sana. Tusitengenezee pressure ambayo itawanyima wachezaji wetu confidence. Kwa hivyo mimi niseme kwamba tunakwenda kutetea ubingwa wetu. Hilo kwanza ni mission number 1, na hilo halina shaka. Hilo halina shaka. Nikuhakikishie tu kwamba hilo halina shaka, na washabiki wetu wajue hilo kwamba tuko serious. Lakini kingine ni kwa ajili ya wapenzi wetu. Wapenzi wetu waelewe kwamba viongozi tunafanya kazi, hatulali, tunahakikisha kwamba haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana na yanaweza kufanyika kwa wakati sahihi. Kingine nitoe wito kwa washabiki, kwa wachezaji wetu. Nitoe wito kwamba wajitume na wa focus, wasi lose focus. Uki lose focus maana yake ni kwamba unapoteza dira. Wajitume, wahakikishe kwamba wanapambana, na sisi viongozi tunawaangalia dirisha dogo, hatutaangalia jina. Yule ambaye anaonekana hayuko tayari kuisaidia klabu ya Simba, bila kujali jina, bila kujali amefanya nini ndani ya Simba, tutaachana naye na tutahakikisha kwamba tunafanya usajili wa kiwango ili kuja kuisaidia klabu yetu. Kwa hiyo watupe muda, kila jambo lina wakati wake.